Wakenya waliadhimisha siku ya wapendanao kwa njia mbalimbali, mbali na kuwazawadi wanaowapenda kwa maua, kama alivyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Bogo, baadhi ya Wakenya walionyesha upendo wao kwa kutoa damu ili kuwasaidia wanaohitaji hospitalini.
Walijimoya hadharani kwa mavazi mekundu, wengine lazima kimoyomoyo, waliangusha misemo kama asiye na wake aelekee jiwe. Wengine mikononi walibeba maua rangi aina ainati. Wafanyibiashara wa maua leo lazima walikula kwa umma, biashara ilinoga. Mbali na maua na chokoleti, wengine waliamua kutoa damu kwa minajili ya kuwasaidia wagonjwa hospitalini.
Yes. There are many Kenyans who need blood, especially those ones who have undergone road traffic accidents, people who undergo major surgeries, people who have cancer and they need transfusions. If we want to make sure that this blood is available to Kenyans around the country. That is why we thought that was a good thing to do today.
Mmoja baada ya mwingine, akiwemo Kennedy Sanya ambaye anaongoza nchini katika uchangaji damu, akitoa damu kwa mara yake 101 sasa.
It's my 101 donation this year, and I thank God for that. Being the first Kenyan ever, ever since Kenya became Kenya, to have crossed the 100th.
Katika shughuli hii Wakenya wamehamasishwa umuhimu wa kutoa damu ili kuziba pengo la hitaji katika benki za damu.
Our KDF forces are going to fight the bandits in Baragoi, Baringo. They'll need blood. So let's have enough blood in our blood banks.
Kwingineko huko Mombasa, wanawake walijumuika pamoja kupitia sherehe hii iliyoandaliwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Huria kuadhimisha siku hii kwa kutumia tamaduni mbalimbali kueneza amani na kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia.
Ipo haja kwa sasa kutumia culture kama catalyst, kama stimulus ya kuhakikisha kwamba tuna promote protection and fulfillment of human rights principles in our country.
Hapa wanawake walionyesha utamaduni wao kupitia vyakula ainati, vyombo vya kiasilia na hata mavazi pambe. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.